Fikiria kuzaliwa ndani ya familia yenye nguvu kuliko zote Japan. Maisha yako yote yakipangwa tangu siku ya kwanza ya kuzaliwa. Lakini kilichomtofautisha Emperor Naruhito ni kwamba hakutaka kuwa mfalme wa kawaida. Alitaka kuelewa maisha ya watu wa kawaida kwanza. Aliwahi kufua nguo zake mwenyewe akiwa mwanafunzi Oxford, kitu ambacho hakijawahi kutarajiwa kwa mrithi wa kiti cha kifalme cha Japan. Lakini hakuna aliyejua kwamba siku moja angekuwa mfalme anayebadilisha historia ya taifa lote la Japan. Emperor Naruhito alizaliwa tarehe 23 Februari mwaka 1960 mjini Tokyo, Japan. Alikuwa mtoto wa kwanza wa Emperor Akihito na Empress Michiko. Tangu akiwa mdogo, Naruhito alipenda sana historia, muziki na kupanda milima. Alisoma katika shule ya Gakushuin, shule maalumu ya familia ya kifalme ya Japan. Baada ya kumaliza masomo yake nchini Japan, Naruhito alikwenda kusoma katika chuo cha Oxford nchini Uingereza. Huko aliishi maisha ya kawaida kama mwanafunzi mwingine yeyote. Alifua nguo zake mwenyewe, alipika na kutembea mitaani bila ulinzi mkubwa. Safari hiyo ilimfundisha maisha ya watu wa kawaida na kumpa mtazamo mpana kuhusu dunia. Mwaka 1986 alikutana na mwanadiplomasia aitwaye Empress Masako. Naruhito alimpenda sana na baada ya miaka kadhaa wakafunga ndoa mwaka 1993 katika harusi kubwa iliyotazamwa duniani kote. Walipata mtoto mmoja aitwaye Princess Aiko. Mwaka 1989 baba yake Akihito alipokuwa mfalme mpya wa Japan, Naruhito akawa Crown Prince wa Japan. Kwa miaka mingi alianza kuwakilisha taifa katika safari za kimataifa na shughuli za amani duniani. Hatimaye tarehe 1 Mei mwaka 2019, baada ya baba yake kujiuzulu kutokana na umri mkubwa, Naruhito akawa rasmi mfalme wa 126 wa Japan. Kipindi chake cha utawala kiliitwa Reiwa, maana yake maelewano mazuri. Leo hii Naruhito anajulikana kama mfalme mwenye upendo kwa watu, anayependa amani na anayesisitiza dunia kutorudia makosa ya vita vya zamani. Kama unataka kupata full episode ndani ya YouTube, basi andika yes kwenye comments.